Mechi ilikuwa ni nzuri na watu wameshuhudia mpira. Timu yetu ya Mwanza Alliance Girls imeonyesha mchezo mzuri, ushindani mzuri. Tunapata changamoto ambapo kwenye nafasi za umaliziaji tu, lakini hilo halitukatishi tamaa, tunaendelea kujipanga. Lakini pia nimefarijika kuona umati mkubwa wa watu kuja kusapoti, tofauti na mechi zingine ambapo timu ya nyumbani ilikuwa ikicheza watu walikuwa wanakuwa wachache. Kwa leo umati wa watu kwa kweli umenifariji, nadhani imeongeza hamasa zaidi katika timu zetu za wanawake mkoa wa Mwanza.
Mna mikakati gani kuhakikisha mnaendelea kuwashawishi wadau wa soka wanaendelea kuhudhuria mechi za wanawake?
Mikakati ni kuendelea kutangaza kwamba Mwanza tuna timu ya wanawake ligi kuu tofauti na mikoa mingine, lakini pia kuendelea kuipa promo Alliance Girls kwa maana inawakilisha mkoa. Kwa hiyo niwaombe tu wana Mwanza waendelee kutusapoti kwa maana timu yetu ina wachezaji kama ambavyo mmeshuhudia, wachezaji vipaji vidogo vya watoto wa kike, lakini wanacheza mpira ambao kila mtu ametoka ameridhika kwamba ameona mpira.
Mwenyekiti, tuje tuzungumzie ligi daraja la kwanza la wanawake. Timu ya mkoa wa Mwanza una timu tatu. Niwe kama mkoa mmejiandaa vipi na mashindano haya?
Mashindano taarifa tunayo tayari. Kama mkoa kwanza tumefurahi, tunapeleka timu tatu tofauti na mikoa mingine, ambapo sisi tuna Mwanza Stars Veterans Queens, TSC Queens na Ukerewe Queens, timu ambazo zimetoka wilaya tofauti za Mwanza. Kwa hiyo tunajipanga kuwapa hamasa ya kuanza mazoezi mapema, kwa maana ligi ni mwezi wa 4. Tutafanya vizuri na imani tutafanya vizuri ndani ya pitch.
Miongoni mwa vitu ambao huwa ni vikwazo sana kwa timu hizi sasa za wanawake ni uchumi. Mmejipanga vipi kuhakikisha mnapata wadau wa soka ambao wataweza kuzidhamini hizi timu?
Wadau wapo, Mwanza ni mkoa mkubwa, lakini pia wadau wapo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wanasapoti. Nadhani toka ile ligi ya daraja la kwanza ambao timu zimepanda, Mwanza Stars Veterans Queens, tumeona kituo tumepata hapo Alliance kule Maina, na tumeweza kupandisha timu. Tumepandisha timu kwa msaada wa ofisi ya mkuu wa mkoa Mwanza. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani serikali yetu ya mkoa wa Mwanza iko pamoja na sisi wanawake katika mpira wa miguu.